Bro, mimi si ati namdeny ama na nini ama namruka ama anafanya nini bro. Umetaka niseme initoke, si ndio bro? Mimi si nakudanganya. Mimi ni mwanaume, niko na doo zangu, sawa? Lakini nakwambia mimi na regret ni kwa nini hata nili meet Janet by the way. It was the worst mistake by then nishaifanya by the way kwa maisha yangu. That's the worst mistake nishaifanya. Si nakudanganya bro. To begin with, niko na mitego, mimi huweka mitego moja mbili up.
Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi nimekupatia? Hizi ni pesa ngapi? Eh? Just imagine ulikuwa unatumia pesa zako mimi nikikusevia. Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizi ni pesa ngapi? Hizo ni pesa ngapi? Mimi sio mjinga, ulipokuwa unatumia pesa zako mimi nakusevia. Sisi singekuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Unaelewa?
Si tunaweza ongea.
Sisi sikuwa na uwezo wa kuchukua hizi pesa zote nikule. Umesikia?
Tunaweza ongea.
It's only because me I love you truly.
We can talk.
It's only because bro I love this lady truly bro.
Wewe una
Wait a minute. Hajafanya chochote kibaya.
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Halafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa mambo ni yelele na nazidi kupambana zaidi zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Mnavyoniangalia hapa niko na jamaa moja ambaye ni Kingsley. Kingsley, kwa kweli mimi nimemtafuta, sitotaka kusema amenitafuta itakuwa ni uongo. Na nilivyowaahidi nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Yes, najua wengi sana mtaanza kusema kwa nini nafuatilia mambo haya sana wakati ambapo mimi I was very very heartbroken na mmoja ambaye kwa kweli sikuwa na expect in an heartbreak, lakini bado unajua ni maisha bado, so lazima tusaidiane kwa njia moja ama nyingine wakati fulani ukifika, so tusilipishe mabaya kwa mabaya because unajua pia tukifanya hivyo hatuwezi kuwa tunamuogopa Mwenyezi Mungu. So niko hapa na Kingsley. Kingsley ni mpenzi wake ni Janet, so tunataka kusikia kutoka kwake because kuna vitu vingi sana tumesikia vikiendelea, so nataka nimuelezee pia, iwe ni vizuri zaidi ajieleze kwa kamera tuone sorry vile itakuwa, because pia furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimeenda vizuri, kila kitu kiko fresh barida. Na by the way, asante sana kwa support yenu because bila nyinyi mazee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. So zidi kusubscribe angalau tupande juu zaidi kidedea, ili tuweze kusema asante, alafu tuweze kuimba ile nyimbo ya Kusa na nani yule na Khaligraph Jones, asante Mungu kwa wema wote, asante. Siku hizi sauti imepotea. So inakuwaje Kingsley bro?
Kufiti bro, right?
Kwa jelele.
Niko yelele bro.
So bro, kuna mambo mengi sana yame happen na by the way I'm really happy because nimekuita na after kama we had some arguments here and there, nimekuita pia umeitikia wito, ni kitu ambacho kwa kweli inaonyesha maturity na I'm really happy for that bro.
Ni juu ya out of respect tu bro. Mazee najua umenitafuta imekuwa ni ngumu. Lakini ni juu ya out of respect mazee nimeamua tu leo ni turn up nikam tuongee. Si ni wanaume. Yeah.
So bro, by the way, I don't know if these accusations are true ama sio kweli. Kana kufika pale, wewe na Janet mko pamoja?
Ah, hapana, sasa hivi for the time being hatuko pamoja.
You know bro, me I'm not asking this question because me labda namhitaji, hapana. Nauliza tu from the bottom of my heart na kwa uzuri tu na sina ubaya.
Ah, mimi ni mwanaume bro, nikwambia tuko pamoja, tuko pamoja. Like I really mean it, hatuko pamoja na sasa hii. Like shit most may happen, lakini saa hatuko pamoja. A lot has happened. A lot has happened.
So what are you calling a lot bro?
A lot has happened. Unajua maisha mapenzi inakuwa ngumu bro. So siwezi nikasema kwa kamera, lakini sa maisha ya mapenzi imenilemea tu. Niseme, acha niseme tu mimi na Janet maisha imekuwa ngumu. Si ya kudanganya.
Okay bro, so mimi by the way sina ubaya na kwa kweli mimi I respect you so much. Na by the way it's only because maybe you never knew about me, that's why maybe you'll behave will behave. But now hiyo ni past, sitaki kuzungumzia past sana because kwa sasa sidhani kama inaweza tusaidia kwa njia yoyote ile. So brother, nini hiyo, unajua mimi nahitaji kujua what are you calling a lot? Unajua pia ni vizuri tuweze kujua kwa faida ya mafans wangu ambao wanafuatilia, ni vizuri waweke wazi, sio wasije kukaona kama Janet anafanya vitu vibaya, vitu kama hivyo, kwa sababu Janet amekuwa accused kwa vitu vingi sana, na kwa kweli she apologized to me, na pia I told her mimi na yeye haitowezekana. So bro, usione ugumu wa kujieleza, usione ugumu wa kujieleza because mimi na yeye hatuko na chochote, hatuko in any good terms. A lot has happened, so it's not good. Sasa unajua ni vizuri pia ujieleze bro.
Ah, kama unataka niseme nitoke, acha niseme nitoke bro. Now that umeinsist.
Kutoka.
Niseme tu nitoke. Yeah, nitoke tu bro. So Siwezi ya kudanganya, like apparently si nikasema ati Janet amekuwa like amekuwa fiti like all along. Unajua mtu kudate mtu watu wawili at the same time, unajua hiyo kitu inakaa hata akirudi kwako inakudemoralize pia wewe, unaona? Personally inakudemoralize hata kama ni mapenzi, hata kama ulikuwa unampenda aje bro. So siwezi nikasema ati Janet amekuwa dem mzuri ama nini. Like bro, nakwambia imeniuma, imeniuma, imeniuma. Mimi siwezi kudanganya. Kusema kweli naweza nikasema Janet amekuwa ni kaa gold digger, amenisumbua.
So bro, you are calling her a gold digger wakati ambapo mwenyewe mimi niliwachia gari kiroho safi na bado I even gave you the money, bro.
Bro, mimi si ati namdeny ama na nini ama namruka ama anafanya nini bro. Umetaka niseme initoke, si ndio bro? Mimi si nakudanganya. Mimi ni mwanaume, niko na doo zangu, sawa? Lakini nakwambia mimi na regret ni kwa nini hata nili meet Janet by the way. It was the worst mistake by then nishaifanya by the way kwa maisha yangu. That's the worst mistake nishaifanya. Si nakudanganya bro. To begin with, niko na mitego, mimi huweka mitego moja mbili hapa na pale, si ndio bro? Personally mimi naweza nikasema niko na shughuli zangu, nafanyanga biashara zangu pia. Hata in as much as napata pesa kidogo bro, huwezi ukasema ati oh nitachukua pesa ya mwanamke nianze kufanya biashara bro.
So bro, nikuulize, by the way umekuja vizuri. So the point is, yeye anasema ulichukua gari yake, ulichukua gari yake, ukachukua mpaka zile pesa ambazo alikuwa amekupa, ulimdanganya kuwa hizo pesa, hizo biashara zako zilikuwa zimedidimia, so the only way angekupa pesa uweze kuboost. Ni kweli?
Bro, si ati namruka. Wallahi billahi mbele ya Mwenyezi Mungu simruki bro. Lakini sasa nakwambia ukweli bro, mimi ukweli wa maneno ni sikuchukua pesa ya udem. Hiyo ni kitu iko, sikuchukua pesa yake bro. Sawa, niko na nimekwambia niko na biashara zangu 1 2 pale bro, huwezi ukaniambia ati naweza nikakosa kitu ya kufanya. Biashara niko nazo, lakini sasa mtu kuja kusema ati oh nimechukua pesa zake, oh nimeweka kwa biashara bro. Biashara zangu hazijaanguka bro. Ziko zinaendelea kufanya kazi.
Then why, okay, why did you decide maybe ku mute, umuongeleshe na kupigia simu, I go through, you get my point. Mimi mwenyewe imagine nimekutafuta na simu yako ina go through, it's unbelievable.
Ndo nakwambia kwanza fear women. Fear women bro. Ogopa wanawake kwanza. To begin, ogopa tu wanawake. Ogopa wanawake bro. Hiyo ni kitu naweza kukuambia, ogopa wanawake. Mwanamke nakwambia to begin with, sijui kama alikwambia, unajua Janet, ushaijua Janet anakuwaga ni msichana wa sherehe sherehe bro.
Sasa mimi nitajulia wapi bro? Unajua mimi sikukaa naye so close sana mara mingi, so hata unajua.
Lakini mmedate naye like ushaimsikia akienda club nini akifanya shughuli za club nini.
No.
Sasa bro, hapo ndo kwenye pesa yake imeishia sasa bro. Pesa ile kuchukua kutoka kwako iliishia huko bro. Lakini mimi hiyo story ati nimechukua pesa,
So you mean unataka kusema pesa zake zote ambazo alikuwa nazo ziliishia kwenye klabu ni nini?
huyo msichana anapenda kuset standards na bro. Ndio nakwambia ni katu gold digger, unaona? Ameset standards na maisha yaweza ka afford, unaona? Hiyo ni maisha yaweza ka afford. Ndio maana yake nakwambia hata bro, I wish hata ningeza hata mtoto wetu ningeza hata na kiwete bro. Yaani nakwambia hata usiongelee story. Sitaki tu.
So gari iko wapi?
Story na gari. Alikwambia aliniacha mimi gari bro.
Yes, of course ulienda na gari bro.
Kwako unajua mimi na gari bro.
Okay, so mimi sijui, those are allegations. Unajua allegations maybe inaweza kuwa ni ukweli ama ni uongo.
Unajua wanasemanga what goes around comes around, si ndio bro? Sina kudanganya bro. Gari msichana aliuza gari. Sijui kama ulikuwa umempatia logbook bro, lakini sasa kama ulimpatia logbook bro, mimi sijaiona kitu kama logbook bro kwa maisha yangu.
Of course nilikuwa nimempea logbook.
Hiyo gari sikuwa na logbook kwa nini hiyo gari kwa maisha yangu bro. So story na gari hiyo
Sasa si alisema ulitoa logbook kwenye drawer place anaekaga, unajua vizuri ukatoa.
bro, kama dem anza kaficha pesa zake, pesa zake ni zake, zake ni zake, zangu ni zetu. Sasa ndio logbook naweza nikajua kwa logbook iko bro. Eh? Ama hujui wanawake bro. Nimekwambia fear women bro, to begin with, fear women. Ogopa wanawake bro.
Bro, mimi sina ubaya na wewe na you know very very well, lakini pia unajua pia ni vizuri bro ukweli ujulikane, because unajua pia ukiwa kama unadanganya ama unasema sitosema unadanganya because pia Janet gave me a different story na yeye unanipa, because yeye alisema ulichukua funguo, yani ulichukua gari ukachukua na pesa ukasema unaenda kuboost biashara, kitu ambacho kwa kweli hukufanya. From there you went missing, right now you don't talk with her, vitu kama hivyo, you see.
Nakwambia bro, unaona ile mi kumzimia simu, kufanya kila kitu nimemfanyia bro. Nimeona vitu mingi sana bro na udem. For the past few hizo few days, few months that tumekaa na yeye after mmekosana like akaamua kurudi back to me. Bro, nimeona kivumbi, nimeona kivumbi ile dust dust ya ukweli.
Nimeona kivumbi. So hiyo story natio, nimechukua logbook, nimechukua pesa, nimeboost biashara bro. Nimekwambia hiyo ni lifestyle ameset yeye mwenyewe, lifestyle ameset yeye mwenyewe, anataka kujiweka, anataka kuishi lavish life, anataka kuishi maisha ya high end life, ako huku leo, ako huku kesho. So story na gari na do bro, mi hiyo story mi siko ndani hata kabisa, hata asinieke ndani kabisa, asinieke. Na inaniuma sana nikisikia like amekuja kwako kukwambia like nilichukua gari na nilichukua pesa zako bro.
Of course, she apologized bro, na alisema vile wewe mwenyewe umemtesa vitu kama hivyo, but for me I told her it's fine, but you know mimi bro ni yule mtu ambaye nina roho ya utu na roho ya ubinadamu, because kama ningekuwa mtu mwingine mbaya hata singetaka kufuatilia, ama labda vile alikuwa amenitafuta singetaka kusikiza story yake, but because I'm such kind of a person ambaye sitafika level hiyo, mimi I decided maybe kumfuatilia kila kitu nijue ukweli. You get my point? So for now what I'll say, my fans, by the way, najua kabisa labda mtanikemea kwa nini nafuatilia hii story, lakini pia mimi ni binadamu, wakati mwingine pia ni vizuri nijue ukweli, unaelewa? So mimi nazidi kupambana zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. So mimi what I'll do, I'll try my level best kuhakikisha kuwa nimepata Janet tuongee naye. Bro, are you ready by the way? Because unajua sitaki niseme hivyo na wewe labda hauko ready kukutana na Janet, ili mwete mkutana tuone kama kweli who is talking the truth. Ndio.
Itakuwa na pressure, itakuwa na pressure bro, sasa itakuwa na pressure. Like literally itakuwa na pressure. Niko sure dem anajaribu kuficha, unasema kuficha white ama kufanya nini? Kuficha white ni ile aibu, like ametumia pesa, ameuza gari, hataki kurudi chini, yani anaona like ni aibu yeye kurudi, as in maisha yake, ile maisha alikuwa anaishi, hiyo lavish life yenye alikuwa anaishi, unaona? Hiyo story na kuteseka ni yeye mwenyewe kujitakia bro. Juu huwezi ukaniambia like unataka kuishi huku, unataka kwenda, unataka kukaa Kileleshwa, unataka kukaa Rundo, unataka kukaa wapi bro, lakini sasa hauna source of income, wewe kazi yako ni kutegemea tu wanaume.
Bro, what do you mean when you say anategemea wanaume?
Nimekwambia bro, nimeona kivumbi, si ndio? Na the little money nimepata pia amenionyesha kivumbi nao bro. Si pesa alichukua pesa kutoka kwako bro, ameniwekelea mimi nimechukua pesa bro, na mimi nimeenda na gari bro. Sasa mtafute bro, alafu sasa tuone nani anasema ukweli bro.
So bro, unajua okay, namtafuta, lakini the only thing I don't want ni drama, because unajua pia I remember the last time mimi na wewe tukikutana na yeye, by the way it wasn't that good bro, ilikuwa harsh na kitu ambacho kwa kweli sikupenda bro. What I believe, let me believe kuwa kila kitu kitakuwa simple, tufuate system vizuri, kila kitu kiwe fresh barida. For now what I'll say, bye bye till next time. By the way, zidi subscribe angalau mambo iwe ni yele.